Ole wao watendao mabaya,
Ambao matendo yao yamo gizani, giza na nuru hazipatani. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, ambao matendo yao yamo gizani, giza na nuru hazipatani. Yesu Ndiye nuru ya ulimwengu.
Ole wao watendao mabaya,
Ambao matendo yao yamo gizani, giza na nuru hazipatani. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, ambao matendo yao yamo gizani, giza na nuru hazipatani. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu.
Ukimwamini Yesu atakusamehe dhambi.
Pale msalabani matatizo alibeba, njoo kwa Yesu utapumzishwa.
Alibeba,
Pale msalabani matatizo alibeba, njoo kwa Yesu utapumzishwa.
alibeba. Ukimwamini Yesu atakusamehe dhambi.
Pale msalabani matatizo alibeba, njoo kwa Yesu utapumzishwa.
Alibeba,
Pale msalabani matatizo alibeba, njoo kwa Yesu utapumzishwa.
alibeba. Uovu umezidi, dhambi zaongezeka.
Watu wanapendana sasa dunia, dunia itakunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye jehanamu milele. Watu wanapendana sasa dunia, dunia itakunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye jehanamu milele.
Uovu umezidi, dhambi zaongezeka.
Watu wanapendana sasa dunia, dunia itakunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye jehanamu milele. Watu wanapendana sasa dunia, dunia itakunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye jehanamu milele.
Ukimwamini Yesu atakusamehe dhambi.
Pale msalabani matatizo alibeba, njoo kwa Yesu utapumzishwa.
Alibeba,
Pale msalabani matatizo alibeba, njoo kwa Yesu utapumzishwa.
alibeba. Ukimwamini Yesu atakusamehe dhambi.
Pale msalabani matatizo alibeba, njoo kwa Yesu utapumzishwa.
Alibeba,
Pale msalabani matatizo alibeba, njoo kwa Yesu utapumzishwa.
alibeba. Ukimwamini Yesu atakusamehe dhambi.
Pale msalabani matatizo alibeba, njoo kwa Yesu utapumzishwa.
Alibeba,
Pale msalabani matatizo alibeba, njoo kwa Yesu utapumzishwa.
alibeba. Ukimwamini Yesu atakusamehe dhambi.
Pale msalabani matatizo alibeba, njoo kwa Yesu utapumzishwa.
Alibeba,
Pale msalabani matatizo alibeba, njoo kwa Yesu utapumzishwa.
alibeba. Piga
Uzuri wako Mwokozi. Nifundishe kuzihesabu siku zangu, nisije nikakusahau Mungu wangu. Yaje mema, yaje mabaya, Ee Mungu nisaidie mimi. Kinywa changu kitaunena uzuri wako Mwokozi. Yaje mema, yaje mabaya, Ee Mungu nisaidie. Kinywa changu kitaunena uzuri wako Mwokozi. Kuna wakati wa kila jambo na majira. Ee Mungu nisaidie mimi nisijisahau. Yaje mema, yaje mabaya, Ee Mungu nisaidie. Kinywa changu kitaunena uzuri wako. Amen.
Sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, imba mambo.
Kukusifu ewe Bwana, nina sababu ya kukusifu ewe Bwana. Nina sababu ya kukusifu ewe Bwana. Sema ewe Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Yeye ni Bwana abadiliki, ongeza vigelegele kwake. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Tuna kila sababu ya kumsifu. Tuna kila sababu ya kuinua. Tuna kila sababu ya kumtukuza. Kwa yale anayotenda kwenye maisha yetu. Ni makuu mno, ni yanayotafakari. Maana tunataka kuabudu Bwana majira haya. Tunaiomba neema yake iendelee kwa katikati yetu. Ni wangapi walitaka mipango kwenye kusanyiko? Hata asubuhi ya leo hawataweza. Mimi na wewe tuko hapa tunamwabudu Bwana. Hebu mwabudu katika roho na kweli asubuhi ya leo. Maana katika kufanya hilo, naona mkono wake ukiwa pamoja naye. Tazama nguvu zake atakuhudumia. Atakutoa hapa mahali ulipo na kukuweka mahali pengine. Pana nafasi kwa ajili ya utukufu wake. Acha tumwabudu Bwana majira haya. Acha tumuinue maana anastahili katika jina la Yesu.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, unastahili.
Haleluya.
Unastahili. Pokea. Asubuhi ya leo unastahili. Heshima na utukufu ni zako. Unastahili kupokea heshima na utukufu. Unastahili kupokea heshima na utukufu. Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Uzuri wako, wako, ni heri nikuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Heri nikuabudu, heri nikuabudu kwa uzuri wako.
Tafakari Bwana asubuhi ya leo. Yeye ni Mungu mkuu sana, yeye anatosha sana. Asubuhi ya leo mtafakari jinsi gani Mungu amekuwa akikulinda, jinsi gani amekuwa akikuponya, jinsi gani amekuwa akikupigania. Unaweza ukamshangilia Bwana kwa makofi ya sifa na vigelegele. Ukinyanyua mikono yako juu namna hii, twende kumshangilia Mungu wetu, maana yeye amekuwa akitulinda. Wakati unamshangilia Mungu na vyombo